Wakala wa Barabara Mkoani Ruvuma imeanza kupanua barabara Kuu Njombe Songea ambayo imekuwa ikisababisha ajali za mara kwa mara wakati wa kupishana kutokana na ufinyu wa barabara hiyo. Akizungumza na MCL Digital, Meneja TANROADS mkoa wa Ruvuma Engineer Lazaki Alinasuswe amesema matengenezo hayo yanafanyika ili kutatua kero ya muda mrefu.
Hii barabara ya Songea Njombe ilikuwa imelika sana, hususan upande wa kwenye shoda pembeni mwa barabara, kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu magari kupishana. Sasa tunafanya matengenezo ya kawaida ambayo ni routine. Tunatumia pesa zetu za matengenezo, tunalipea na kutanua zile sehemu zote ambazo zilikuwa zimelika ili ule upana wa barabara unaotakiwa upatikane, hatimaye magari yaweze kupita na kupishana. Hii ndio program tulionayo na tunaanzia hapa mjini. Tuna takriban kilomita 5 ambazo tutazifanyia kazi kwa mwaka huu. Mwakani tutaendelea tena kama bajeti itakavyoruhusu, lakini tunatumia bajeti ya serikali ambayo ni ya matengenezo ya barabara. Ni kweli kwa hapa mjini ilikuwa kutokana kwamba barabara ilikuwa kamelika pande zote huku na huku. Kwa hiyo kupishana kwa watu na pikipiki na magari ilikuwa ni vigumu, kwa kunasababisha ajali nyingi. Na ndio maana tumeconcentrate sasa kwa hapa mjini tupatanue kwanza kwa kadri pesa tulionayo kwa mwaka huu wa fedha, na mwakani tutaendelea na programu hiyo hiyo kwa zile sehemu zote ambazo zinaleta zina matatizo hasa kusababisha ajali.
Kwa upande wake, Abdalla Hokororo ambaye ni dereva amesema kupanuliwa kwa barabara hiyo kutasaidia kupunguza ajali zinazoepukika.
Tusaidia sio watu wa bodaboda tu, hata watembea kwa miguu, waendesha baskeli. Maana barabara yetu kwa kifupi ni kwamba ni nyembamba sana. Maana kuna waendesha baskeli ambao wanabeba mikaa, kuna bodaboda ambao wanabeba abiria, kuna bodaboda ambao wanabeba mikaa. Kuna magari makubwa, kuna magari ya abiria, kuna magari ya watu binafsi, magari madogo. Kwa barabara yetu sisi inakuwa haitoshi. Ila kwa sisi wanapotupanulia itatusaidia sana, kwa sababu itapunguza kwanza ajali za barabarani. Maana kuna ajali zingine zinakuwa za kusababishwa kutokana na barabara yenye ubovu wa barabara na barabara ndogo. Barabara yetu ilikuwa pana, ile imilika, serikali imejisahau kidogo, ila sasa hizi tunashukuru imetukumbuka na kuja kututengenezea barabara, imetupanulia, basi itatusaidia, itatupunguzia ajali.
Naye Rashid Ntweve ameishukuru serikali kwa kuwasaidia kufanya ukarabati huo na ameitaka kuharakisha utanuzi wa barabara yote ili iweze kupitika.
Tunashukuru sana serikali kwa kutuletea ukarabati wa barabara hii kama itakamilika, na naomba kwamba serikali isije ikaleta tu vifaa ikatengeneza kwa siku mbili alafu ikaacha, kidogo itatupa tena usumbufu vile vile, ila tunaomba Mungu.